Sema unajua blaza, una kitu fulani hivi.
Kipi sasa?
Yaani una kitu fulani hivi ambacho sijawahi kukuelewa.
Au sio?
Unajua una vitu fulani, vitu vya kikolosho, yani una roho fulani hivi ya kiwakiwaki yani. Yaani kavu blaza. Mimi kuna mipango waga na kupangaga, lakini naona hutaki kuingia kwenye 18 zangu. Mademu waga hela zako unawagea. Kwa nini mimi nikikupanga kwenye mipango yangu wewe hutaki kunielewa kwa sababu gani?
Tangu tunatoka kule nilikwambia kuwa mimi pesa sina leo. Mimi mara ngapi nakusaidia? Leo sina. Mara ngapi nimekusaidia?
Ah!
Unapofikia kwa mademu, hiyo sio issue ya kuongelea. Kila mtu maisha yake unajua na starehe zake. Mimi wanakula mademu ndio leo nimekwambia, kwani mara ngapi mimi nakusaidia?
Wewe bro, acha kunizingua. Mara ya mwisho kunigea hata kifutano chako ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 ule. Eh?
Sasa sikia basi ndugu yangu. Wewe ndugu yangu. Kwani leo kuna shida gani?
Mimi nataka kujua hela yako mimi nakula au sili?
Sina pesa ya kukupa. Yaani unaosema si mademu sasa subiri ndio nasubiri na ni wapi na namsubiri hapa.
Mimi umenitenga maana yake, au sio bwana? Maana ndugu hakuna.
Sina hapa nipo namsubiri demu huyo.
Aho!
Ni demu yani.
Si unaona sasa ulivyokuwa kavu?
Ndio hivyo sasa baridi.
Si unaona ulivyokuwa kavu? Hii.
Ndio maana kama uliko hulijui. Ile ipo hivi. Yaani kama umeamua kabisa umekamia kwa leo hii umekamia kwa sababu yangu mimi. Mwanangu baridi. Yaani mimi nakusikia unachokitaka kipi fresh. Ndivyo ilivyo.
Au sio? Kwa hiyo ndio hivyo.
Baridi.
Sikiliza, pale geto tupo wawili, wauni. Mimi nikifanya kama ajabu yangu pale, wewe niambie tu iko cha done. Hamna cha done. Ina maana kuanzia leo cha done hakuna, kila mtu ajitegemee mwenyewe.
Basi fresh. Wewe kama umefikia hapo fresh, hapo mimi siwazi.
Fresh maana yake umethibitisha ujue.
Yaani siwazi. Fresh Oya, wewe mwanangu leo umenikamia.
Hamna lawama ujue.
Ipo hivi. Mimi siogopi kuwaza sio kwa sababu tunakaa ghetto sehemu moja.
Au sio?
Ndio maana yake.
Fresh.
Fresh.
Oa mimi naenda zangu geto. Wewe demu wako akija kwetu kuja kula mavi kule.
Ndio maana yake. Potelea mbali. Sasa mimi nawaza.
Wewe ndugu wako ndugu wa ukavu huo.
Tu.
Takuonesha ukenge wewe.
Na msubifu unakuja nafu ukenge tuje kuoneshana huko huko.
Wewe mandazi tu mwanangu.
Wewe muhogo.
Wewe una jambo gani kwanza kunitisha mimi wewe?
Wewe muhogo una mzizi tunakuja kukutana huko huko.
Wewe vipi bwana?
Wewe unanitia mimi jamba jamba wewe.
Sema umesikia? Subiri wewe kama atakuja kukulisha ng'ombe.
Wewe mbuzi, nana kumudu. Wewe nini wewe mimi nikutishe tishe wewe? Mimi nipo hapa kwenye kona karibu na kwenu hapa. Chapu basi usiniweke hapa faster tu. Mimi nataka niondoke faster basi.
Oh, nakuaje mwanangu?
Fresh tuniambie mwanangu.
Mbona bro wako anatembea tembea hata simuelewi, nimekutana njiani hapo.
Ndugu yangu ule kavu kinoma. Kuna mipango fulani kwa naitaka afu mimi leo nipo ovyo.
Mpango gani ya pesa?
Unajua? Ndio mazingira hayo afu nipo ovyo mwanangu. Kama hii tabu mwanangu sio kitobo.
Wewe mzingatie mwanangu, unajua mtu anarusha mikono hata ile njia nzima rafiki yangu.
Bonge la vurugu hapa rafiki yangu. Bonge la moto, aila achana naye.
Oh, mcheki mwanangu ujue.
Kusoka pandisha hivi mwenyewe nitaenda.
Eh.
Pale polisi kinoma pale.
Wewe mzingatie mwanangu, wewe ndo kaka yako ujue, ndo atakuzika leo na kesho ujue.
Ndio maana yake nalijua.
Hebu nenda bwana, umesikia? Kwa sababu nilivyomkuta pale yani hali yake yani hata sielewi, akili kama vile imechanganyikiwa fulani hivi. Hapo umekaa unasubiri nini? Yani maana njia panda hiyo ujue.
Hapo kuna kwa demu namsubiri mwanangu, unajua tena.
Bora kwa hiyo demu na ule kakako bora nani rafiki yangu?
Ah. Kwa mwanangu kwani kuna tatizo gani ni?
Bro wako ndo atakuzika, umeelewa? Yaani bro wako ndo atakuzika. Demu hakuziki. Si umeelewa? Demu hakuziki hata siku hiyo. Yaani geuka akili kwamba demu hawezi akakuzika hata siku moja wewe. Sasa demu na kaka bora nani?
Yule wangu nyumbani mimi kwa mtu namsubiri hapa naenda huko huko nyumbani.
Yule wewe unamhitaji yule.
Yule ndugu yangu kabisa.
Wewe unamhitaji. Sasa ndugu yako na demu bora nani?
Bora demu. Mimi napandisha hapo muda huu. Twenda kumalizana yule na kumalizana naye. Sababu tena nishamuelewa.
Utamalizana vipi wakati muda huu ndo unamsubiri muda huu ndo kwanza anafika saa ngapi sasa? Bora kwa limbukeni wa mapenzi wewe.
Panga mwanangu baridi. Ah? Au sio?
Unazingua.
Sawa dogo. Safi niambie vipi?
Safi.
Kwanza nimekumisi leo.
Hata mimi nimekumisi pia.
Ah.
Eh,
Mimi nakusubiri hapa wewe kupigia simu mambo kibao yani.
ndio hivyo baby.
Unanichosha ujue.
Nilikuwa na vikazi kazi kidogo. Nisamehe bure.
Poa, fresh again. Poa basi, tuanze tu home.
Twende.
Pidi. We Pidi. Pidi. Wadogo. Njoo wewe. Mdogo wangu huyo. Niliokuwa. Vipi ndugu yangu?
Blaza wewe fundi. Ndio maana unasikia Mungu anaumba, Mungu anakatakata maumbo. Blaza umefanya jambo.
Acha mambo yako bwana. Mzee shemeji yako. Sawa.
Kwanza leo blaza umefanya kitu ambacho cha kipekee kabisa. Umefanya kitu ambacho Mungu mwenyewe anapenda. Blaza leo umefanya kitu mpaka mtu hata kama padri akikaa hivi akisoma hivi Biblia anajua kuhubiri vizuri kwa sababu tukio ulilofanya leo blaza ni kubwa. Iko cha leo chombo. Leo umeleta chombo blaza. Kwanza leo umenionyesha kitu ambacho cha surprise. Ah, shemeji. Alo.
Wasikia mwanangu. Naomba funguo. Kwa mzee shemeji yako.
Funguo.
Kwa nini mwanangu nipe funguo?
Wa blaza tulia. Umesikia? Tulia hapo hapo. Alafu hiyo usilete mawenga, usilete mapepe ujue. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Wewe una shida ujue.
Yaani hamna shida. Siku zote ambazo ulizoleta kazi hapa sijawahi kuona kazi kama hii.
Huyu achana naye. Unamwona dishi imeyumba
Shemeji.
Niachane naye huyu vipi?
ujue. Tulia basi nikwambie.
Afu kumbe unaniletea mambo yako ajabu, kumbe tupo wengi eh?
Huyu achana naye mimi namjua.
Sio wengi tu.
Dishi imeyumba ujue hiyo.
Unajua juzi, majuzi na wiki yote ambayo limepita wewe ulikuwa unaleta mademu lakini wale sio mademu blaza. Umesikia? Leo umeletea demu. Wewe ana wengi. Wengi.
Pidi. Tunagombana ujue.
Wewe unajua eh?
Tugombana na nani?
Oh, sikia nikwambie kitu. Mimi si nilikuleta hapa. Wewe umeletwa na mimi hapa.
Wewe kumbe tupo wengi eh? Alafu unajifanya wewe uko peke yako.
Yupi na nani sasa? Upo na nani? Mimi ndo nimekuleta wewe ndio wangu. Huyo achana naye, network imeyumba ujue.
Siwezi kuachana naye, achana na mimi kuanzia leo. Afu nitakutia kweli moja.
Kwa kipi sasa? Kwa unamsikiliza huyo?
Una wanawake wengi sana, achana na mimi.
Uone kama
Oa Pidi. Oa, njoo bwana.
ah!
Achana na mimi.
Oa Pidi.
Ndege ya kiume ili ng'ombe. Lakini yote unataka mwenyewe. Mimi mwenyewe mimi niko sina hata mpango na wewe. Unakuwaje mgumu kama hivyo ndugu yako msamini wa mtu mwingine?
Eh. Au sio? Baridi mwanangu. Yaani ulivyoamua kuishi tunatembea humo. Anzisha ili hapa utakuja kulijutia hili.
Ngoja na mimi nilete goma langu.
Hii mwanangu hii sio mwisho, hii mwanzo. Tunaonyeshana kweli kwenye huu mji huu atahama mtu. Wewe kumbe unijui vizuri.
Lako limekwenda.
Hii mwanangu hii sio mwisho, hii mwanzo.